Nikamwambia Kisinda, kuna mafanikio binafsi ya klabu alafu kuna mafanikio binafsi ya mchezaji mmoja mmoja. Nikamwambia unafahamu kwamba wewe ukishinda fainali hii ya CAF utakuwa ndio Mwafrika wa kwanza kuumbwa kuwahi kushinda fainali mbili za CAF Confederation na klabu mbili tofauti mfululizo, back to back. Akasuka. Nikamwambia yes, hakuna mchezaji yoyote Afrika aliyewahi kushinda back to back ya kombe la CAF Confederation na klabu mbili tofauti. Wewe unakuwa wa kwanza. Umeiona historia yako itakavyoandikwa kwa wino wa dhahabu na Afrika. Unatengeneza rekodi yako ambayo hajafanya mtu yote. Hajafanya Abedi Pele, hajafanya Juwea, hajafanya sio Omar Maadhi, hajafanya Gagarinho, hajafanya mtu yote. Hajafanya Peter Dao, hajafanya Kalusha Bwalya. Wewe unaenda kuwa wa kwanza. Kwa nini usipigane kwa jasho jingi kutengeneza historia hiyo yako binafsi itakayoishi years and years and years and years? Mwingine akija kufanya, wewe ndo wa kwanza. Inawezekana ikaja kuwepo rekodi, lakini wewe utakuwa wa kwanza. Kwa unapocheza katika mechi zile, elewa kwamba unacheza licha ya kutengeneza rekodi ya club, rekodi ya maisha yako. Kila mchezaji anatengeneza rekodi ya maisha yake. Mwisho wa siku sisi tutakufa, lakini kizazi gani kitakachokuwa kinahadithia? Kuna kizazi bwana cha kina Bangala, cha kina Job Kibwana, kwenda mpaka final, kwenda mpaka chuo bingwa. Wale watu hatari kama wanavyotuhadithia Kibadeni hatari, Adam Sabu, wanaweka mpaka na picha Mohamed akashika bendera kubwa Abiola Cup. Si historia. Sasa hawa kaona sije kuweka katika vitabu vya historia. Yanga itaandika historia yake, lakini na maisha binafsi ya wachezaji yatatengenezewa historia yao. Labda kama kuna maoni nisome, maswali kidogo niangalie, nisikilize wakati tunaendelea kupiga piga hadithi. Asante bwana, nimekupata sana bwana Hamisi Ndege. Anasemaje? Hapo nini shabiki wa Yanga brand tishio Mr. Manara, endelea na kazi ya elimu, ni shabiki wa Yanga, nipo Palama Mozambiki. Asante sana ndugu yangu wa Mozambiki. Mozambiki oye. My role model Patrick Lewis. Thanks a lot brother Patrick Lewis. Shukran sana na kusoma hapa. Na mimi wewe vile vile role model wangu kwa sababu unatumia jina zuri la Levis. Mimi ni mshabiki mkubwa wa brand ya Levis. Hii kaptura yenyewe nilovaa ni Levis. Kwa hiyo hongera sana role model wangu. Aha. Basi kwa hiyo tulikuwa najaribu kusoma na maoni ya fans wetu. Niwahakikishie, niwaambie wananchi we are ready kwa ajili ya final ya CAF. We are ready kwa ajili ya hii mechi ya nusu finali na Singida tarehe 21, lakini we are ready na hizo parade zake. Yaani wakati wengine wanafanya maandalizi mengine, iko timu inaandaa na maparedi. Baki lazima uandae maparedi, yale maparedi makubwa makubwa, madude ya maana. Unawezaje kukosa kufanya paredi? Kwanza tuna paredi ya ligi kuu. Obviously tutaifanya, tunasubiri ratiba ya mechi zetu za Mbeya. Insha Allah tutakuwa na paredi ya Azam Federation. Na biidhnillah tutakuwa na paredi inayohusu Confederation, Mungu akitujalia. Labda kama kuna maoni, kuna maswali, kuna jambo lolote, basi I'm ready kuwasikiliza na kusoma maoni yenu. Ningetamani kupata maswali, maoni. Jamani sema nazisubiri. Kwa hiyo anasubiri, nadhani anasubiri parade, sio? Haya, watu wangu, nahitaji maswali niyaone hapo.
Kingine ambacho labda nikichomekee kidogo, maana huwezi kukosa kuchomeka. Jamaa anauliza bwana, sasa Feisal ameshiriki katika jambo hili, amepigania klabu, amecheza mechi za ligi, amecheza FA, amecheza Federation mwanzo. Ikitokea mtampa medali kwa sababu naye ni part ya hili jambo? Jamaa wanauliza uliza huko. Unajua sisi ni waungwana. Inakera. Kuna mtu ameuliza hapa swali, Hilary Comments by Sarah, Khalid Aucho atacheza first leg ya Afrika? No, hawezi kucheza na 2 yellow cards. Hatacheza hiyo mechi kwa sababu ana kadi mbili za njano. Feisal kupata medali ya mashindano aliyotumikia ni haki yake, lakini haki yoyote ina wajibu. Haki isiyokuwa na wajibu sio haki. Sasa tunampaje? Kwa mfano medali ya CAF tumpelekee Forodhani? Maana hiyo ndio challenge. Medali ya ubingwa tunampelekea, tunaipeleka Unguja wapi? Kiembe Samaki, Foro au wapi tutakutana naye? Na kwa mbwembwe zile zake zile, wale washauri wake, hawezi kumshauri akaitia kwenye dustbin medali yetu. Mimi hiyo ndio worry yangu, mimi binafsi, sio Yanga, mimi Haji. Worry yangu ni hiyo. Hivi zile kadi za njano za Aucho zinafutwa final? Hazifutwi. Zile zinaendelea na mechi ijayo ya kwanza ya finali hatacheza. Mechi ijayo ya kwanza ya final itakayochezwa Dar es Salaam, Aucho hatacheza, atakuwa jukwani na hata kata kwenye benchi. Lakini mechi ya marudiano Algiers, hiyo Aucho atacheza. Vipi askari? Eho, nilikuwa naelezea hapa kuhusu swala la Feisal. Feisal ana deserve kupata kila medali ya shindano aloshiriki. Lakini je, sisi tunajiuliza tunampia wapi? Kwa sababu kaitwa mara kadhaa aje hajaja, ndio tunampelekea wapi? Bwana Fei, hebu tujibu.